Atachukua mimba na kujifungua mtoto wa kiume. Mwana huyu utamuita Yesu. Mungu atampa kiti cha ufalme wa baba yake Daudi na kuurithi ukoo wa baba yake Yakobo. Mwana huyu ufalme wake utakuwa milele na milele.
Rada zako malaika, mimi bado bikira, nitawezaje kuzaa mtoto?
Ah, rahisi sana. Roho Mtakatifu atakutokea kwa njia ya kivuli, na mwana huyu atakayezaliwa atakuwa mtakatifu. Unajua je, binamu yako Elizabeti amebeba, yaani amebeba mimba ya miezi 6, ingawaje yeye ni tasa. Ama kweli kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Mimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema.
Yule malaika akaenda zake. Yusufu akawa ametembea nyumbani kutoka pahali pake pa kazini alipokuwa akifanya kazi yake ya useremala.
Ah, mke wangu Mariamu, nasikia nimechoka.
Yusufu mme wangu, nina habari njema, habari tamu tamu. Da.
Habari gani hizi mke wangu?
Malaika wa Mungu kanitembelea leo.
Malaika?
Naam, kaniambia ya kuwa nitabeba mtoto ingawaje mimi bado bikira.
Makubwa haya mke wangu. Tafikiria hiyo mambo baadaye. Endelea na kazi zako.
Sawa sawa, bye, nakupenda.
Nakupenda.
Yusufu kaenda akiyawaza haya maneno, akishangaa hili litawezekanaje ingawa Mariamu bado bikira. Alipolala, malaika wa Mungu alimtokea na kumwambia haya.
Yusufu, usiogope, kwa maana Maria atachukua mimba kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mwana huyu utamlinda milele na milele.
Basi naye Mariamu akaondoka, akaenda kwa nchi huko milimani kwa haraka, akaingia nyumbani kwake Zakaria na kumwamkia Elizabeti.
Habari yako Elizabeti?
Njema sana Mariamu, naona leo umeamua.
Kabisa, nimeamua nije nikuone wewe.
Umebarikiwa katika wanawake wote, naye mzaa tumbo lako amebarikiwa. Yaani uliponisalimia kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo langu.
Naam, Elizabeti, nimekuja nikusaidie kidogo kabla nirudi kwa mume wangu.
Ah, mara kichwa kinaniuma. Ah, mimi kina cravings. Unajua haya mambo ya wajawazito? Ah, na crave ya yogurt hivi.
Ah, Elizabeti, umeamua unimalize. Acha nikuletee mara moja, angalau itulize huu uchungu wa kichwa chako.
Mtoto huyu hataki mara moja, ana crave ya Panadol Extra.
Aya, sijui kama uko na nguo chafu, vyombo chafu, nizichangamkie kabla nirudi kwangu.
Zipo tena kwa wingi, utakuwa umenisave sana Mariamu. Asante.
Karibu.
Mariamu alikaa na Elizabeti kwa muda wa miezi 3. Baadaye aliamua kurudi nyumbani kwake.
Elizabeti, naona sasa nafaa kurudi kwangu nyumbani kwa sababu nishakusaidia kazi zote.
Asante sana Mariamu, umenisave sana.
Ah, karibu.
Acha ningoje wakati wa kujifungua ufike.
Karibu. Kila la heri. Kwa heri.
Saa hii miezi 3. Sina bibi. Juzi kaniambia mambo na malaika. Ama alichukuliwa na malaika. Lakini wacha tarudi kitamramba, eh?
Habari.
Ungesema binamu. Sasa najua umechelewa. Nafaa kwenda kuhesabiwa, unaona? Lakini sasa na hali yako tutafika Bethlehem saa ngapi?
Ah, bado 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 bado.
Tulia kwanza. Niite Uber. Uber imechelewa. Tulia kidogo. Usijali, kuna rafiki yangu ako na punda. Tutaenda na mguu, lakini tukifika hapo tutachukua punda, usijali nayo. Tafika haraka. Kwa sasa wacha nikachukua mzigo tutaondoka. Ningoje hapa hapa. Utanifuata? Sasa we Maria.
Ah, nimechoka.
Sawa basi, lakini harakisha.
Ai.
At least tumefika. Habari mkurugenzi?
Nzuri sana kaka, uendeleaje?
Tuko salama jinsi unavyoona.
Naona muendelea vizuri. Ehe.
Lakini tuwauliza, hapa ndo kuhesabiwa?
Niulize. Karibuni sana, hapa ndo Bethlehem.
At least tumeona tumefanya vizuri. Lakini kulingana na hali ya bibi yangu hapa, tulikuwa tunauliza, tunaweza pata mahali pa kulala?
Ah, msikuwe na shaka. Nitatengeneza mpango niwatafutie mahali mtakapolala.
Asante sana kaka.
Karibu, tuende hivi nikawatafutie.
Karibu.
Asante sana kaka, uendeleaje?
Niko salama and fresh barida.
Siku mingi sijakuona.
Ah, makweli bro, jana sikuona kwa game ya Man U.
Sikukuona na tulishinda bana.
Ah, kweli bro.
Ah, alafu sasa kaka, nilikuwa nauliza watapata pahali pa kulala leo?
Ah, ndio. Kweli naona hali yake.
Aha.
Lakini bro,
Ah.
itakuwa ngumu jamani kuwasaidia, hamna nafasi hapa.
Kwa nini tena kaka, ni marafiki zangu wewe?
Kweli bro, ningetaka kusaidia lakini baba hamna space.
Wahurumie kaka wewe, acha zako msela wewe.
Jamani, nimejaribu.
Acha zako msela.
Nimejaribu bro, ama upeleke kwako basi.
Ah, kwangu kuna mtu bana.
Ah.
Wewe acha wewe. Lakini sasa acha tuangalie pale mbele.
Aya kweli mtie shaka.
Asante kaka.
Ah, kila la heri.
Shukrani.
Karibu sana.
Kwambaje?
Sina la kuomba.
Hiyo ni mzuri sana. Alafu taulizaje? Marafiki zangu wanaweza pata pahali pa kulala leo?
Sioni.
Kwa nini tena?
Ah, kumejaa humu ndani.
Wewe acha zako bana wewe.
Ah, sinakwambia kumejaa.
Kwa nini tena?
Wewe huoni iko watu?
Wahurumie.
Siendi, sioni kabisa.
Wahurumie, angalia, atazalia wapi?
Nimesema sina space, ondokeni.
Eh? Pole.
Karibu.
Asante msela.
Vipi kaka?
Uendeleaje mzee?
Niko fiti.
Hiyo ni mzuri sana.
Niko mzima.
Tumekuja tafuta pahali pa kulala leo.
Wewe waniletea maskini.
Si maskini bana wewe, acha zako wewe.
Hili ni jumba la matajiri. Ninaye Kaifasi, mwalimu tajika Nicodemus na pia Pilato ameja na bibiye.
Wahurumie bana, angalia hali yake, tafanyaje huyu?
Mimi nasema hata kwa ceiling hawezi pata.
Ai, hata sili.
Hata ceiling.
Sawa basi, asante. Sasa mimi marafiki zangu nimejaribu nitakavyo, sina kitu ingine.
Tusaidie kaka, kwani?
Mimi sina uwezo, nimeshindwa kabisa, nitawasaidiaje? Si wacha tu mimi niende mjitafute huko kwingine.
Sawa kaka, nashukuru.
Asante.
Sasa Maria itakuwa vipi?
Mi nimechoka, naona tutafute tu pahali tu.
Enyewe naona umechoka, lakini itabidi umetulia. Tulia nikafikirie.
Uchungu.
Tulia nikafikirie bibi yangu, pole ah. We Maria, nikiangalia pale naona kuna hori la ng'ombe. Usijali, mambo sio mazuri lakini utamaneji. Eh? Lakini tulia, sijazoea hizi mambo. Naelewa? Sasa.
Walipoenda pale horini, ndiposa mwana wa Mungu kazaliwa, Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Huo huo malaika wa Mungu akawatokea wafugaji na kuwaeleza habari njema kuhusu kuzaliwa kwake mfalme wa Wayuda.
Wewe mzee, mimi naona nikiuza mbuzi zangu zote.
Vipi ndugu? Zote.
Zote bana, hazikuli, ona venye zimekonda.
Bwana uze, wewe utulie.
Hizi mbuzi zimekonda bwana. Angalia zingine.
Naona zangu zimenona.
Wewe hata bana, mimi naona zangu niziuze ama tukunywe supu.
Ah, tufanye aje? Tukunywe supu before. Twende tuone huyu.
Tuone na wewe usijali ama tuzikule nyama.
Supu zako.
Ah, wewe tena kwa nini lazima tukule zangu?
Ah, kidole yangu hata ninaona kushinda hizi mbuzi zako.
Ona, ona, kaka, ona, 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 guy, wait, ona, ona hii. Hii mbuzi, hii inawaka.
Salamu kwenu walinzi wa kondoo, nimewaletea habari nzuri, habari ambazo zitaleta furaha kati yenu. Kuna mfalme amezaliwa katika mji wa Daudi, amezaliwa kwa ajili yenu. Nendeni mkamuone.
Marafiki zangu, mmesikia habari hiyo?
Ndio kaka.
Toka kwenda tuone huyu mfalme Wa nani?
Wa Wayahudi yule wewe. Wa Wayahudi.
Eh, hiyo siwezani. Haya basi, tushike safari twende.
Okay.
Wageni toka mashariki. Wageni toka mashariki walistaajabishwa na nyota moja aliyeng'ara juu angani kwa kweli. Waliifuata ile nyota na kuelekeza hadi kwa mji wa Bethlehemu ambapo mfalme wa Wayahudi alizaliwa.
Ah, we, muone ile nyota pale?
Ile kubwa.
Ile nyota kubwa pale, nasema nini?
Wapi uko?
Ah, wewe na wewe huoni nyota pale wewe.
Wapi? Mimi sioni.
Ndio maana hunanga nyota.
Ah, wewe acha hizo.
Ile pale.
Wapi?
Pale wewe.
Ile.
Eh.
Ndio naiona sasa.
Ah.
Yamaanisha nini?
Inaweza kuwa yamaanisha kuna mfalme amezaliwa pahali.
Wa Wayahudi.
Wa Wayahudi huyo. Tunafaa kuifuata itueleze kile tutafanya hapo next.
Twende.
Ndio kaka.
Sawa. Tufuate ndio hiyo.
Wapi?
Tuone nini? Inasonga.
Ah, karibuni.
Asante sana mfalme. Waendeleaje?
Niko salama.
Hiyo ni mzuri. Sasa tumesikia kuna habari huku.
Habari zipi?
Ati kuna mfalme amezaliwa.
Ah, mfalme!
Hey!
Ondokeni hapa!
Kuna mfalme amezaliwa.
Mfalme yupi isipokuwa mimi?
Wa Wayahudi.
Hamna mfalme atakayenishinda mimi.
Nasikia vibaya huko kwenu.
Siwezi kusikia vibaya, pia mimi
Kuna mfalme amezaliwa.
Kuna mfalme.
nina pesa kuliko baba zenu.
Kuna mfalme, si wewe tu.
Si wewe tu.
Wa Wayahudi.
Ondokeni mara moja, ila mkishapenda kumuona msahau kurejea hapa hapa, pia nami nikamtembelee.
Tutakuja. Tutakuja tu. Ah, tumefika. Tumefika. Mfalme ndo huyu marafiki zangu.
Huyu macho kama
Mfalme ndo huyu. Tunafaa kumpea zile zawadi tumemletea. Ndo hizo. Haya, mimi nitaanza, nimemletea zawadi ndo hii. Barikiwe sana.
Yangu ndio hii.
Hii ni yangu.
Alafu mnaonaje turudie kwa mfalme?
Hey,
Mimi naona tuende hivi.
Tupite Kiaro.
Kiaro.
Sawa basi. Hatutarudi kwa mfalme.